Nimepata hoja kadhaa, mashabiki wa Kibox Media wanauliza ni kweli Zatiti karudi kwa Chiko au imekuwaje? Mbona hatuelewi Timothy? Jaribu kutonoa ubongo tuelewe. Kiuhalisia hili tukio lina mambo mawili. Jambo la kwanza litatupa majibu sahihi kuhusu ndoa ya Zatiti na Chiko. Then jambo la pili litatupatia tafsiri sahihi ya tukio hili. Before ni kunoa ubongo, kiukweli sisi tunataka Tasha amoe Zatiti, tena ikiwezekana jioni hii Zatiti na Tasha walale kwa pamoja. Tena ili inoge lazima Zatiti anase katoto kanani Katasha. Tumeshajua Chiko kimemramba, tena amesema mwenyewe kimeniramba haswa, nimepima mimi sina uwezo wa kumdunga mwanamke mimba. Sasa Tasha anakwamaje kuomoka na Zatiti jioni ya leo? Hakika kitanda kitaongea hapo. Cha msingi simu zizimwe ili mama mkwe asimpigie Tasha na kumsumbua, na itakuwa vyema simu ziite kipindi katoto kameenda kwa tumbo la Zatiti. Anyway, najua wengi mnatamani iwe hivyo, ila tuache dhambi. Naomba nikupatie analysis yenye fakti juu ya tukio hilo la Chiko na Zatiti. Hapa ndani pametokea nini? Ukitazama kwa umakini mkubwa juu ya mjongeo wa hisini ya Chiko na Zatiti utagundua mambo matatu. Moja, kipindi Chiko anastuka na kumwona Zatiti mbele yake alikuwa anaona kama ukungu hivi, si ndio? Safi. Hii maana yake kutokana na pombe kali ambayo ameikunywa ama ameipiga huyu Chiko, macho yake yalikuwa yanashindwa kuona kwa ufasaha. Pili, tunakuja kumwona Zatiti akiwa anatabasamu baada ya kumsogelea Chiko kwa ukaribu na hajaongea lolote lile, si ndio? Hii ikamchanganya zaidi Chiko, ndipo akaanza kupiga hatua za kumsogelea Zatiti. Tatu, hapa kwenye tukio la mwisho ndipo linaonesha uhalisia wa hii scene kuwa ni mawazo ya mlevi Chiko na sio tukio halisi. Hebu angalia kwa umakini namna Chiko alivyotaka kumkumbatia Zatiti na mwishowe akajikuta anajikumbatia mwenyewe, yani alikumbatia hewa then kaji wao mwenyewe. Sijui kama mnaona hapo. Hii maana yake Chiko yupo ndani ya fikra au mawazo tu na sio Zatiti huyo. Hayo ni mawazo ya hisia za Chiko kwa nani? Kwa Zatiti. Kiuhalisia Zatiti halisi ni huyu huku kwa Tasha wakiwa wanakula uroda kwenye kumbatio zito. Nadhani mpaka hapo nimekata kiu zenu na maswali kutoka kwa baadhi ya mashabiki. Na laiti tukio hili lingekuwa ni sahihi, basi Chiko wakati anamuao Zatiti mikono isingejifunga kwake, ingezunguka mgongoni mwa Zatiti. Sijui kama umenipata hapo. Kwa kifupi, Chiko ameshadundia pua kwa miba na kimeshamramba. Nafikiri mpaka hapo umenielewa. Safi. Hiyo ni analytical review ya kwanza kwenye upande wa hoja namba 1 ndani ya tukio la Zatiti na Chiko. Then analytical ya pili kwenye tukio hili, siku zote wanasema hivi, unachokiwaza sana ndani ya muda mrefu lazima kitoke katika sehemu mbili. Moja, kama sio machoni kupitia mfano wa yale ambayo unayawaza, basi huja kwa mfumo wa ndoto au maluelue. Na pili, jambo hilo hutoa ishara ya jambo fulani mbeleni. Licha ya kuwa tukio hili ni maluelue kwa upande wa Chiko, ila nina mashaka juu ya mazungumzo ya dada wa Chiko na Zatiti punde wakikutana. Huenda likaibuka tukio la uwepo wa ndoa kati ya Zatiti na Tasha au marudiano kati ya Chiko na Zatiti. Japo nafikiri muda wa Chiko kueleka machozi ndio huu, amwache Zatiti na Tasha wake wazae mapacha. Baby show nitawanunulia mimi hapa. Najua kabisa dada wa Chiko atamweleza Zatiti kuwa Chiko ndiye mgumba, hivyo anaomba kuishi na wewe walau apate faraja ya moyo na faraja ya maisha pia, maana mambo ni magumu kwa staili ya kipekee kabisa, kimemramba ipasavyo. Na katika hayo makutano kutakuwa na majibu sahihi juu ya maamuzi ya Zatiti kuhusu Chiko na msimamo wake. Je, upoje? Yupo tayari kuolewa na Tasha au hisia zake zitarudi mpaka kwa Chiko? Kama kweli Zatiti anampenda Tasha, basi hata maluelue ya Chiko yatabaki kuwa maluelue, ila kama Zatiti akawaza baadhi ya mambo kuhusu Tasha, huenda moyo wa Zatiti ukarudi kwa Chiko. Usipate mawazo mazito, ngoja nikunoe ubongo, nipo hapa kwa ajili yako. Unakumbuka kipindi Tasha anaulizwa na Zatiti, unaona nini ndani ya mboni zangu? Haitoshi, nyuma ya hapo Tasha alikuwa mbishi kama kambale kuogelea baharini, hasa muda ambao Zatiti alitaka kushikwa mkono na Tasha, kisha Tasha akasogea karibu yake, si ndio? Kwa uhalisia nafikiri mliona namna Tasha Ni kama alikuwa na maamuzi fulani ya kigaidi, hataki kusogea, si ndio? Sasa kiuhalisia mwanamke hapendi mwanaume ambaye anataka kuongozwa kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Yaani ipo siku Tasha atakuja kuambiwa amkisi Zatiti, akauliza kwa nini nikukisi? Ehe. So hili tukio linaweza mjenga Zatiti katika namna nyingine na hatimaye kukumbuka namna Chiko anaweza tambua jambo faster, yani haraka haraka na kulifanya kwa muda sahihi. Ila imani yangu inasema hivi, ndoa kati ya Tasha na Zatiti ndicho kitu cha msingi ambacho kinapaswa kuwepo ili tupate mtoto. Tena mimi nitamfanya mtoto Zatiti awe mjukuu wangu aniite babu. Anyway, mwamuzi sahihi wa ndoa kati ya Tasha na Zatiti pamoja na marudiano kati ya Chiko na Zatiti ni huyu Zatiti wetu. Yeye ndiye anapaswa kusema kwa sasa nahitaji kuolewa na Tasha na sio Chiko tena. Nadhani mpaka hapo nimekuosha ubongo, umekuwa nadhifu sana. Tukija kwenye upande wa Kendi na Kamkondee, naona kama Kendi kimeanza kumramba kwa staili kipekee sana, japo tunapaswa tusimwamini sana Kendi. We ni mjanja huyu, ukute hapo alipo hali wala nini, anafurahia tu jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Uamuzi wake unaenda kuleta mabalaa mazito huko mbele. Labda Kamkondee anaweza mshauri arudiane na Papa, japo kinaweza kumramba zaidi, maana atakuwa kajipeleka kwenye mdomo wa chatu. Ila natamani kuona Zuu anatafuna malimao au atuonyeshe dalili ama vile vidalili vya awali, kutapika tapika hivi, tuone kama kuna katoto kamenasa kwenye tumbo. Hii itatusaidia sana kuiokoa ndoa ya Kai, maana yajayo ni mazito. Kendi kapanga bomu zito. Na laiti kama Kendi akakutana na Kai pamoja na babake na Kai, anaweza kuomba msamaha akakubaliwa, ila kwa sharti moja tu la kutokuishi na Kai tena. Hivyo Kai atamjuza, rudi nyumbani kumenoga, nyumba nimekuachia, hati miliki ya nyumba unayo, ishi uwezavyo. Hapo ndipo plani za Kendi kumtafuta Papa Kamkondee zitamjia akilini na maamuzi fulani anaweza kuyachukua. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi mpaka useme uwi, but Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimeumizwa pamoja na kufurahi pia baada ya kuona Chiko kimemramba. Kwanza ni mgumba na pili analia peke yake, maskini ya Mungu. Ukitazama kwa umakini ni sahihi kuyajutia ambayo aliyataka, japo muda mwingine huenda alifanya vile kwa kutokujua, ila yanaumiza sana mpaka anafika wakati anasema mwenyewe kimeniramba dada yangu, kimeniramba mimi, uwi. Hakika kuna namna mambo yamemkolea kwa head. Muda huo naona kama ndoa ya Zatiti na Tasha inanukia hivi. Yes. Anyway, Kendi ameanza kutia huruma akikumbuka aliyoyafanya hapo awali, moyo unagubikwa na simanzi nzito. Hakika kitamramba mpaka ajute. Na Kendi tunasema hivi, muda wako ndio huu, lazima Kamkondee akufundishe maisha na wewe akufunze zaidi. Muda huo Kamkondee huyu huyu ushauri wake unaweza mrudisha Kendi kwenye game. Hey, Kamkondee hapana, atamchanganya Kendi mwishowe yawe mwingine. Finally, naiona furaha ya Zatiti akiwa na vitoto viwili mapacha, ila kuna vita nzito inakuja kwa upande wa ndoa ya Kai. Mi naona mbali sana. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Imagine comment yako haisomeki, ndugu jamaa na marafiki wanashindwa kuisoma na kulike pamoja na kukusupport. Hivyo andika vizuri kwa lugha fasaha, itapendwa zaidi. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.